Swali hilo hilo pia angeweza kusema nimetoka mahali fulani pa asili yako, labda ukoo wako. Mbona unajibu majibu mepesi? Lakini pia pengine ungesema nimetoka mbinguni. Nataka kuambia, ukiulizwa maswali kama hujaelewa, akikuuliza mtu yeyote duniani useme una maana gani, lakini kuna swali lile la kwanza ulifanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tunajibu majibu madogo kuliko hitaji la swali. Sawa jamani? Swali la pili, yanabaki matano. Sio wote. Okay. Nitauliza swali lingine. Unadhani Aginiwe kuna mtu mwingine aliye kama wewe duniani?
Kwa fikira zangu hapana mtu mwingine aliye kama mimi.
Una hakika kwamba hajapata kuishi, hayupo sasa na hatakuwepo baadaye?
Fikira zangu hayupo, hajapata kuishi. Kuhusu wakati ujao sina majibu sahihi.
Mpigieni makofi, amepata kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu mwingine duniani aliye kama wewe, hajapata kuishi, hayupo sasa na hatakuwepo. Aliye kama wewe, kama meno yako yalivyo na nywele zako na kucha zako, hayupo. Wewe ni wewe, hakuna mtu mwingine zaidi ya wewe. Mpigie makofi Bwana Yesu. Kwa sababu kwa Mungu hakuna duplication, hakuna photocopy. Wewe ni original, sema mimi ni original. Swali la nne, ulikuwa wapi kabla hujakuweko tumboni kwa mama yako? Ulikuwa wapi kabla kuweko tumboni kwa mama yako? Aginiwe Mahenge.
Sipajui.
Mpigieni makofi. Jibu lake ni mawili. Amejibu moja. Moja, hujui kwa sababu hukuwepo. Lakini kufuata maandiko matakatifu, tuko kwa Mungu hata kabla hatujatungwa tumboni kwa mama zetu. Si mnanielewa jamani? Tuko kwa Mungu katika muumbaji wetu hata kabla wewe hujatungwa na hujakuweko tumboni kwa mama yako. Mshangilie Bwana kwamba ulikuweko kwa Mungu kabla hujatungwa tumboni kwa mama yako. Je, una akiba ya maisha yako, spare part?
Hapana.
Ndiyo, gari yangu iliisha betri kabisa, ikaanza kunigomea, kwa hiyo nilitoa nikachukua spare part nyingine na kuweka tena. Bwana Mbaga, nimeweka betri moja, gari yangu nahitaji betri mbili, naomba betri nyingine unitafutie baadaye. Kifaa kikiharibika cha baiskeli au gari au nini, tunanunua kingine kuweka mahali pale, sio? Maisha ulionayo hayana akiba, ni hayo hayo. Jamani, tukuti mubanjirenge. Yaani tumia vizuri, yaani usicheze hovyo na maisha. Ni hayo hayo, hakuna mengine. Yesu Kristo apewe sifa. Lakini ukiuzwa sokoni una bei gani?
Sina thamani ya kidunia ya sokoni.
Mpigieni makofi. Mbona nimesikia baadhi yenu watu wanauzwa kwa bei rahisi sana, labda chips na mayai. Nyie unauza thamani yako kwa njaa ya siku moja tu kama Esau. Ninyi Wakristo ninyi, thamani ya mtu ni kubwa sana.
Swali la saba, unafanana na nani? Na mama yako na baba yako?
Mimi nafanana na mama.
Akina mama vigelegele. Mwanamume mmoja, na nadhani sasa yuko jimbo la hili, akasema mimi baba mtoto wa baba. Nikasema mwongo, wewe ni mtoto wa mama. Imeandikwa mwanadamu aliyezaliwa na. Makofi kwa Bwana Yesu. Simama. Hii ilikuwa A, B. Kwa hiyo una DNA, vinasaba, wanaita vinasaba. Una vinasaba vya baba na vya mama, sio? Yaani sio huyu tu, na wewe pia unavyoonekana. Kama mama hayupo, baba hayupo, hiyo sio issue, lakini kwa sababu umezaliwa tofauti na Yesu, Yesu ndo ana vinasaba vya duniani na vya mbinguni, sawa? Lakini unadhani pumzi ulionayo umechangiwa na baba na mama yako?
Hapana.
Imetoka wapi?
Mungu ndiye mtoaji wa pumzi.
Mpigieni makofi. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ilikuwa sehemu ya kwanza ya somo langu. Asante sana. Baadaye tutakutana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kufanya faragha pamoja nanyi kwa dakika chache katika somo linaloitwa wewe ni mmoja tu kwa Mungu. Sema, mimi ni mmoja tu kwa Mungu. Mimi ni mmoja tu kwa Mungu. Ndiyo, nataka kusema wewe ni mtu mmoja tu kwa Mungu. Na jambo ninalotaka kusema na ninyi kama faragha aliyonipa Bwana kusema nanyi ni kusema tunza uhusiano wako kuliko yote unayoyatunza. Uhusiano kwa Kinyakyusa unaitwa uhuliranisi. Je, unaweza kula chakula na adui yako? Ni vigumu sana. Hata ukila utakuwa na tahadhari kidogo, sio? Hata kama ni maji umeweka kwenye meza, unapoenda msalani utalazimika ubebe maji kwa sababu hujui adui yako anawaza nini. Sawa? Kumbuka daima, wewe ni mtu mmoja tu. Wewe ni mtu mmoja tu kwa Mungu. Na rai yangu na ombi langu na bembelezo langu kwenu ni kwamba tunzeni uhusiano wenu. Uhusiano wenu mzuri kwa Mungu kuliko yote unayoweza kutunza. Na tunza uhusiano wako na Mungu vizuri, hasa ukiwa peke yako. Kuna watu wakiwa